Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri itwayo Dar to New Delhi, penzi lililovuka tabaka, ukiwa ni msimu wa kwanza. Katika sehemu tulikuwa tumeishia pale ambapo Nita alikuwa anaamua kuaga. Mara baada ya kumkutana na bibi yake kuitwa Priyanka. Umenijuaje? Kaka Rejuna alikuwa ameniambia habari zako. Alitabasamu akiwa amepokea mkono wa Nita. Oh, kumbe na mimi pia nashukuru sana kwa mwaliko, nimeenjoy. Nataka kwenda sasa. Naomba uniagie kwa Rejuni. Ngoja nikamwite yuko chumbani kwake. Hapana, usijisumbue Priya. Ukiniagia tu inatosha. Lakini mbona mapema sana? Da, nina majukumu ya kilazima yananisubiria nyumbani. Basi sawa. Safari njema. Usijali. Nita alimjibu huku wakiwa wanaachiana mikono. Imran akiwa kimya tu anatazama kinachoendelea. Kwa heri Priya. Baki salama na hongera. Steven naye alikuwa amempa mkono Imran, akataka kunyosha mkono wake kuzuia lakini akasita. Wekasiwi sana kitendo hicho cha kijana mweusi kuweza kumshika Priyanka. Naye pia unaondoka Steven? Mimi design labda bado tuko tunajumuika pamoja. Niko na bosi wangu, siwezi kabisa kumwacha mwenyewe. Steven akawa amejibu akawa anaita jina bosi ambalo lilikuwa linamkera sana Nita na kumfanya akunje uso. Oh, kumbe Nita ni bosi wako? Ndio Priya. Sikuwa najua, kumbe mnafahamiana vizuri tu. Ndio Priya. Steve alikuwa amejibu. Wakati huo simu ya Imran ikawa inaita, akaitoa mfukoni na kugeuka kaondoka na kuacha watu wake wanazungumza. Akiwa anatembea kutafuta kona nzuri ya kuweza kuongea mazungumzo yake ya siri na mtu ambaye alikuwa amempigia, mara ghafla akajikuta gongana na mtu kwenye kona. Tena mwanamke. Mpaka simu ikaanguka chini, akatazama na kuinua macho yake kuweza kumtazama mwanamke huyo aliyekuwa amemgonga, na ndipo alipotoa macho yake baada ya kumuona mtu asiyemtarajia kama angeweza kumuona tena kwenye maisha yake. Wewe Bipasha. Alimshangaa huku akiwa anabaki ametoa macho na kinywa kikiwa kipo wazi. Tukawa tumeishia maeneo hayo msikilizaji, wastani pamoja kwenye sehemu hii hapa ya 9 ya msimu wa kwanza kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli. Mtunzi akiwa ni Elia Goeje, director ndio kusimulia kutoka hapa Simulizi Mix, ambapo ndo ndajua simulizi hii. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix kwa uzuri kabisa. Bila kusahau kwamba ndani ya S Mix App unakuwa unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Msimu wa pili uko pale mpaka mwisho wa simulizi hii, ambapo tujue ni penzi gani ambalo limevuka tabaka na kwenda sehemu nyingine. Tunaendelea na sehemu ya 9. Bipasha hakujibu chochote kila kama ametaka kumpita kijana Imran, lakini akazuiwa kwa mbele asipite. Imran, tafadhali nipishe. Unafanya nini hapa Bipasha? Nikajua upo Mumbai, kumbe upo huku kwenye nchi ya watu. Ninachokifanya huku wala hataki kuhusu Imran. Naomba nipishe. Siwezi kukupisha mpaka nijue ukweli ni kinachoendelea hapa. Je, kumbe una uhusiano na hii familia? Ukijua utafanyaje Imran? Nitajiweka sawa ili kujilinda na hila zako wewe za aina yoyote ile ambazo unaweza ukawa umezipanga. Hila za kutoka wapi? Mimi na wewe ni nani ambaye ana hila Imran? Ulichonifanyia haukuridhika mpaka unataka kuharibu maisha ya mpwa wangu mimi Priyanka, binti wa kakaangu. Mimi nataka ni moyo mpwa ushangazi. Yaani kuhusu hilo wala hata usijali. Nitamtunza binti yako kama mboni la jicho langu. Kilichotokea kati yetu mimi na wewe ilikuwa ni ajali tu kama ajali nyingine Bipasha. Alimwambia akiwa anataka kumshika kidevu. Kuwa na adabu, usithubutu kabisa kunigusa. Aliongea kwa hasira sana na kumpita akamgonga begani. Imran aligeuka na kumsindikiza mwanamke huyo kwa macho. Kama kuna kitu ambacho utakachonivurugia kwa sababu ya yale ya nyuma, basi sawa kabisa Bipasha. Madam nimeshakujua mapema adui yangu, basi nimeshashinda hii vita. Nimeshajua namna ya kuweza kukabiliana na wewe mapema sana. Imran alikuwa ameongea kimoyomoyo huku akiwa na tabasamu, kisha kama amegeuka na kuendelea na safari yake. Kwenye kona, mama mdogo wa Priyanka, dada mdogo wa Bi Akashka, alichungulia akiwa ameona wawili hao wakati wakiwa wanazungumza, ingawa hakusikia alichokuwa anakiongea kwa sababu waliongea kwa sauti ya chini, naye alikuwa umbali wa mita kadhaa. Kwa jinsi midomo yao ilivyokuwa inazungumza na walivyokuwa wanatazamana, bila shaka kuna jambo ambalo linaendelea hapa. Huyu Bipasha huyu ana nia gani mbaya na mkwe wetu? Nitafuatilia mpaka nijue. Mama mdogo Esha aliongea mwenyewe huku akiwa anatikisa kichwa chake kama ilivyo kawaida ya Wahindi. Upande wa pili sebleni, watu walikuwa bado wanakula na kunywa na huku wakiwa wanaburudishwa na mziki kutoka kwenye kikundi cha watumbuizaji maalum waliokodiwa kwa ajili ya kazi hiyo, wakiimba na kucheza mziki wa asili ya nchini India. Sasa wageni wakiwa wameshaongezeka, na sio tu Wahindi, hata wa jamii nyingine pia, hasa wa Afrika, wageni marafiki wa Mzee Barwa kwenye shughuli zake za kibiashara na hata kisiasa pia kidiplomasia, ikiwemo balozi wa sasa wa India hapa nchini pamoja na balozi wa zamani wa Tanzania nchini India ambaye alikuwa amestaafu kazi mwaka huo huo alikuwa amestaafu Mzee Barolo, wakati wakiwa wanaziwakilisha nchi zao kila mmoja kwenye nchi ya mwenzake. Kijana Rohani, rafiki wa Priyanka aliyekuwa anasoma naye chuo kimoja, Alikuwa miongoni mwa wageni ambao walikuwa wamealikwa kwenye tukio hilo. Ingawa alichelewa kupewa taarifa na Priyanka na hakuambiwa lilikuwa ni tukio la nini, alifika haraka sana kwenye hilo kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kwamba anamuona msichana huyo. Alishachukua kinywaji chake mkononi, anakimalizia taratibu kabisa wakati akiwa anaangaza angaza macho yake kumtafuta mwenyeji wake alipo. Vipi, unataka kinywaji kingine? Naona umeshakimaliza tayari, vinywaji na vyakula vimejaa tele, yani vipo vya kutosha kwa ajili yenu. Bwana Yaredi ambaye ndiye alikuwa msimamizi mkuu wa huduma ya vinywaji na chakula kwenye tukio hilo alimuuliza kijana huyo alipomkuta amemaliza kinywaji chake kwenye glasi wakati akiwa anapita pita kwa wageni waalikwa, yeye na wahudumu waliokuwa anawasimamia. Hapana mzee, asante, ila nilikuwa nina ombi moja. Nilikuwa nataka kuonana na Priya, ila nilimkabidhi zawadi yake hapa maalum kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa leo. Nimechelewa kufika, sijaweza kumuona kwa ukaribu. Unaweza kuniitia na kunielekeza alipo? Alimuuliza mpishi huyo mkuu huku akiwa ameshika boksi dogo la zawadi lililokuwa linang'aa. Bwana Yaredi asije kama kuja na tapete mjika. Bwana Yaredi kabla hajamjibu swali lake alitabasamu kwanza. Leo sio siku ya kuzaliwa ya Priya. Leo ni siku ya uchumba wake. Hauna habari? Uchumba wa Priya? Rohan akashtushwa na kauli hiyo, akasimama kabisa akiwa amekodoa macho. Ulikuwa hujui, ila zawadi zote zinapokelewa. Zoezi la zawadi bado, jisikie tupo nyumbani, karibu sana kinywaji, aliambiwa akiwa anatikisa kichwa kukataa glasi nyingine. Akakaa kiunyonge taratibu kabisa huku akiwa anajiinua kichwa chake. Akatazama boksi lake la zawadi mara mbili mbili, akatamani aitupe. Yeye alijua leo ni sherehe ya siku, kwa sababu hakuambiwa chochote kile wakati anapewa mwaliko. Si yeye tu, wageni wote walikuwa wamekuja kujua kwamba kuna tukio gani walipokuwa wamefika kwenye jumba hilo wakifanywa surprise. Rohani wangu, alinong'onezwa na sauti ya kike sikioni kutokea nyuma yake. Priya, aliita akiwa anageuka mzima mzima, na ndipo alipokutana na Devika mpenziwe. Ah, kumbe mwili upo kwa Devika na akili yako bado ipo kwa Priya? Msichana huyo alimuuliza kwa hasira sana baada ya kuitwa jina lisilokuwa la kwake la adui yake mkubwa chuoni, naye akiwa amekuja kwa mwaliko uliokuwa umetolewa kwa wanafunzi wachache chuoni, akiutoa Priyanka mwenyewe kwa kuwatumia ujumbe mfupi, yani SMS kwenye simu zao. Amna Devika, unajua ni kwamba alitaka kumshika. Niache. Aliutupa mkono mwanaume alitaka kumgusa, akiongea kwa sauti ya juu mpaka wageni waalikwa waliokuwa wamesimama kando yao wakawa wanacheza muziki wa Kihindi uliokuwa ukiimbwa na watumbuizaji wakageuka na kumtizama huku akinongonezana. Rohan aliposimama ili kuweza kumshika msichana huyo mpenziwe chuoni, boksi dogo la zawadi kwa ajili ya Priyanka likamwanguka. Devika akainama na kuliokota na kulifungua ili kujua lilikuwa lina nini ndani yake. Devika, hapana, usifungue. Hiyo ni zawadi ya Priya, please. Alimzuia akiwa anataka kumnyang'anya, lakini msichana huyo aliongozana na rafiki yake alilichana katikati na kufungua kilichomo ndani. Alikutana na saa nzuri ya mkononi ya gharama, na pembeni kulikuwa kuna kijikaratasi kilichokuwa kimekunjwa vizuri, akakifungua na kujua nini kilikuwa kimeandikwa, na ujumbe ulikuwa unasomeka kwa Kihindi kwamba hii ni zawadi yangu ndogo kwako Priya, kutoka kwangu Rohani. Nakupenda sana na leo natamani ujue jinsi moyo wangu unavyopata tabu sana kwa sababu yako. Naamini ipo siku utanipa nafasi. Na kabla Devika hajamaliza ujumbe huo tayari alikuwa ameshanyang'anywa karatasi hiyo. Akainua uso wake na kumtazama Rohani kwa macho makali sana. Na hakuishia hapo, akamwagia juisi ambayo ilikuwa kwenye glasi yake na kumchafua mwanaume huyo. Na hapo ndipo wageni waalikwa wote wakawageukia na kuwatizama mpaka wahudumu wakawakimbilia wakiongozwa na Bwana Yaredi kujaribu kujua kimetokea kitu gani. Upande mwingine, kijana Steve na bosi wake Nita walikuwa wanaingia kwenye bajaji nje ya jumba hilo tayari kwa safari ya kuondoka baada ya bosi wake kutotaka kuendelea kukaa kwenye sherehe hiyo zaidi. Steve naye hakuwa na budi kumuunga mkono kwa sababu ndiye mwenyeji wake alikuwa amemleta hapo. Bajaji ilikuwa imeondoka taratibu na getini alikuwa amesimama kijana Arjuni akitazama kinachoendelea. Nikigundua kuwa kuna kitu ambacho kinachoendelea kati yako wewe na huyo kijana nyani mweusi, hakika nitamfanya kitu kibaya sana ambacho hatakuja kukisahau katika maisha yake. Arjuni aliapa wakati akiwa anaitazama bajaji ambayo ilikuwa inaondoka huku wao wakiwa hawajamuona. Wakiwa ndani ya bajaji, Nita alimtazama Steve kwa makini mkubwa sana jinsi alivyokuwa amechafuka kwa unga mwekundu kwenye fulana ya t-shirt aliyokuwa amevaa. Steve, naam. Nilikuwa kutazama muda mrefu nikashindwa kabisa kuuliza. Ni nini ambacho kilichokuchafua? Sijajua, ila ni maunga unga tu ambayo ilikuwa nimerushiwa kwa bahati mbaya. Na nani tena? Maana unga huo sio wa kawaida na haurushiwi yote yule. Ni Priyanka. Njali nimwagia lakini kwa bahati mbaya. Priyanka? Nita aliongea kwa mshtuko sana. Ndio.
Mbona umeshtuka hivyo? Ni bahati mbaya tu. Kwa nini sio kawaida? Haya maunga yana maana gani kwani? Ni ishara ya mapenzi. Naam. Aliyekumwagia huo unga ni lazima awe mpenzi wako, mchumba au mume au mke. Lakini sasa kwenye wachumba na ukimwagia unatakiwa pia kuweza kumwagia aliyekumwagia. Ni unga wa bahati katika mapenzi. Ni utamaduni na mila zetu tangu vizazi na vizazi. Oh, kumbe sikuwa naelewa. Kumbe unga huu una maana kubwa sana. Tena sio unga, tunaita rangi ya mapenzi. Du, mambo mageni kabisa kwangu, lakini naonaga kwenye tamthilia. Ui, Nita alipiga kelele kabla Steve hajamaliza sentensi yake baada ya dereva wa bajaji kufunga breki akimkwepa mtu ambaye alikuwa anavuka barabarani kwa kukimbia, na hakuishia kupiga mayowe tu, ila alijikuta akiwa amewahiwa na kushikwa na kijana huyo kwa kukumbatiwa asije kabisa akajigonga na kuumia. Nita akajikuta uso wake upo chini ya shingo ya Steven, akainua macho yake taratibu na kumtizama mfanyakazi wake huyo. Aliyenusurika kugongwa na bajaji alikuwa ni kijana mwizi aliyepora mkoba wa kijana wa Kihindi ambaye alikuwa anakimbizwa akigeuka nyuma kama aliyekuwa amemwibia atakata tamaa ya kumfuatilia, lakini haikuwa hivyo. Kani alikuwa naye sambamba. Alipopita uchochoroni alipita naye, barabara alivuka naye, huku wapita njia baadhi wakiwa wanagundua kuwa kijana huyo ni mwizi, wakaungana na muhindi huyo kumfukuza, lakini wao wakiwa kwa nyuma sana. Njiani kulikuwa na mwanamke alikuwa anatembeza matunda kwenye beseni. Akaichukua ndizi moja kutoka kwenye beseni la mwanamke huyo. Jamani, ndizi yangu! Muuza matunda alipiga mayowe ndizi iliyokuwa imechukuliwa na mtu aliyekuwa anakimbia bila kusimama na kulipia. Kani akaimenya maganda huku akiwa anaendelea kukimbia na kuitupa akiwa na shida na maganda tu ambayo aliyarusha kwa kulenga mguu wa kijana huyo mwizi ambaye alikuwa yuko mbele yake akikimbia sana. Akionekana ni mzoefu katika kazi hiyo, miguu ya mwizi au kibaka huyo ilikanyaga ganda la ndizi ambalo lilikuwa limetegeshewa, akateleza na kuanguka juu juu, miguu ikitangulia kutokana na kasi aliyokuwa nayo mpaka chini ya ardhini chali. Alifikia mgongo na mkoba aliokuwa ameushika ukiangukia pembeni. Kani alifika karibu yake na kumruka alipokuwa ametaka kumkanyaga, akafunga breki na kumtizama. Mkoba wako hapo kaka, huo hapo, usinipige tafadhali. Kibaka alijitetea, na wakati huo raia wengine walifika kumzunguka. Kani ambaye alikuwa na hema baada ya kumkimbiza kwa mwendo mrefu akatikisa kichwa kumsikitikia tu akiwa haimuelewi alichokuwa anakizungumza kwa sababu ya kupishana lugha. Kisha akawa amechukua mkoba wake mdogo na kutazama kama vitu vyake vyote viko sawa, zikiwemo simu, kadi za visa na pasipoti. Akavikuta vyote vipo, akauvaa begani na kuanza kuondoka. Akageuka nyuma na kumkuta yule mwizi akiangushiwa kipigo kikali sana kutoka wananchi, mpaka akachomoka na kuwakimbia akimfuata tena Kani aliyekumwibia ili ajifiche kujitetea dhidi ya kipigo alichokuwa akipewa na raia ambao walikuwa wamemfuata wakiendelea kumpiga. Tafadhali utaniua, nisaidie, alimwambia huku akiwa amemshikilia suruali yake miguuni. Kani akanyosha mikono kuwaomba wasiendelee kumpiga, maana alidhani kwamba wanampiga kidogo, kumbe walikuwa wanataka kumuua kabisa. Na muda huo gari dogo ni taxi aliyokuwa amekodi ikaja na kusimama pembeni yake. Kumbe dereva alikuwa anamfuatilia mteja wake ili ajue amefikia wapi kuhusu suala la vitu vyake. Akamfungulia mlango akaingia na yule mwizi. Dereva akataka kumfukuza yule mwizi, lakini Kani akamkataza. Wa nini huyu? Aliulizwa na dereva kwa Kiingereza. Wangemua, twende tukamwache huko njiani huko, alimjibu. Ungemwacha tu afe, hawana akili watu kama hawa. Hawataki kabisa kufanya kazi, wao ni kuibaiba tu. Aliongea kwa hasira sana akiwa anaondoa gari. Cha muhimu ni vitu vyangu tu, nimeshavipata. Kila kitu umechunguza kipo sawa? Ya, vyote vipo sawa kabisa. Kani alimjibu dereva taksi ambaye alitikisa tu kichwa na safari ya kuelekea hotelini kaendelea. Yule kijana mwizi walimwacha njiani kisha wakafika hotelini. Dereva akapewa pesa yake, Kani kaingia kwenye hoteli hiyo ya hadhi ya kati, yani nyota 3, na kuchukua chumba kisha akawa amejitupa kitandani mzima mzima. Kabla ya kufanya kitu chochote kile, akawa amechukua simu yake na kupiga kwa njia ya WhatsApp akitumia namba maalum kumpigia ndugu yake Imran. Simu ikaita na kupokelewa huku akisoma ramani ya simu na GPS. Hello, ya Imran. Nani mwenzangu? Ndugu yako hapa. Nadhani upo jijini Dar es Salaam kama sikosei. Kani, yani bado una ndoto ya kuweza kunipata? Sahau kabisa kuhusu hilo. Nipo jirani sana na wewe Imran. Shika hilo akilini mwako. Alimwambia akiwa anaongea Kihindi na kumkatia simu. Huyu anamaanisha ni mbona sijamuelewa? Imran alikuwa amejiuliza mwenyewe huku akiwa anatazama simu yake ilipokuwa imekatwa. Mtoto wetu aliitwa akageuka na kumwona Bi Akash kama mama wa Priyanka akiwa anamfuata. Na mama, kwa nini umechelewa kuja upande huu? Tulitaka Priyanka kumwagia rangi nyekundu ya mapenzi, lakini unajua kilichotokea? Nini mama? Kwa bahati mbaya rangi hiyo ikampata kijana mwingine asiyekuwa na maana tena mweusi mwenye mikosi. Kijana gani? Sijui hata alipotokea. Alivaa fulana nyeupe. Yaani nimesikitika na kukereka kweli kweli. Maana tulikuwa tumepanga wewe mkwe wetu mtarajiwa ndiye ambaye umwagiwe rangi ile nzuri ya bati. Bi Akashka alikuwa ameongea huku Imrani akiwa ametulia tu akiwa anatafakari na kuvuta kumbukumbu ili ajue kijana yupi huyo ambaye alikuwa amemwagiwa rangi badala yake yeye. Picha ya Steven ikawa imemjia kwa jinsi alivyokuwa amechafuka rangi nyekundu kwenye fulana yake. Shenzi, alitukana kwa sauti na kutoka kwa hasira sana mbele ya mkwe wake mtarajiwa. Mwanangu, Bi Akashka akawa ameshtuka na kushangaa. Oh, samahani mama. Neno hilo limenitoka tu. Nimemkumbuka yule kijana mjinga mjinga, ni yule mweusi ambaye nilikuwa nimegongana naye pale akathubutu kunishika mkono wangu na kunichafua. Yaani yule ambaye rangi ya mapenzi iliyokuwa inataka kunimwagikia mimi imemwagikia yeye. Sikujua mapema, ningejua ningempasua kichwa chake mimi. Usijali mwanangu, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Tulikuwa tumekusudia ilikuwa ni wewe, lakini haina shida. Tumeandaa rangi nyingine kwa ajili yako. Njoo huku upate kumwagiwa rangi ya mapenzi ya bahati. Njoo, njoo, njoo. Bi Akashka alikuwa amemuita Imrani akiwa na hasira kama ameanza kumfuata mama huyo. Hata akimwagiwa tena haitakuwa na kazi ya hoteli Bi Akashka. Walisikia sauti ya mwanaume, wote wawili wakawa wamegeuka na kutazama aliyekuwa anazungumza, akamwona kiongozi wa dini ya Kihindu. Akamevalia mavazi yake meupe maalum ya ibada huku kichwani akiwa amenyoa upara, akitabasamu. Unamaanisha nini mchungaji? Bi Akashka akamuuliza. Ile ni rangi ya bahati na mapenzi. Inapomwangukia mtu hata kwa bahati mbaya, hata kama kukusudiwa, basi ina maana kwamba kuna jambo fulani ambalo limepangwa. Kuna mapenzi ndani yake yasiyotarajiwa. Atukuzwe Mungu. Nimekuja kwa ajili ya ibada kama ilivyokuwa ameniita Bwana Barwarwa, ninasubiri tu muda wangu. Mchungaji wa Kihindu akatabasamu huku akiwa anakutanisha mikono yake kwa unyenyekevu, akageuka na kuondoka taratibu akimwacha Imran na Bi Akashka wanatazamana huku akiwa wanatafakari maneno yake. Imrani mwanangu, yapuuzia maneno ya mchungaji. Hakuna kilichoharibika, iwe aliyemwagia rangi ya mapenzi ni mwingine au wewe. Priyanka binti yetu ni wako tu. Na wakati alikuwa anatamani kukuona, na mara nyingi sana alikuwa anashika picha zenu hapo za utotoni anaziangalia na kufurahia sana peke yake. Bi Akashka alikuwa anaongea kwa akiwa anatikisa kichwa kama ilivyo kawaida ya Wahindi. Naelewa. Naelewa mama, sina wasiwasi kabisa. Kijana huyo alitabasamu na kugeuka ili kuondoka taratibu. Huyo mchungaji sijui amewaza nini mpaka anaongea vile mbele ya mkwe wetu yani. Mama huyo aliguna na kuondoka na yeye. Wakati huo huo Imrani alikuwa anaanza kutalii ndani ya jumba hilo la wazazi wa mkewe mtarajiwa Priyanka. Alipandisha upande wa juu kwenye vyumba vya kulala wakati sherehe ikiwa inaendelea sebuleni. Akasogea mpaka kwenye mlango wa chumba kimoja ambao ulikuwa umerudishwa tu kidogo, akaona nguo ya mtu ambaye ni kama vile alikuwa anamfahamu. Akaufungua mlango taratibu, akawa amechungulia kama ni yeye kweli, na wala hata kukosea. Aliyekuwa amemuhisi alikuwa ni mwenyewe, ndio yeye mwenyewe. Si mwingine ni Bipasha, shangazi wa Priyanka, ambaye aligeukia ukutani akiwa anampa mgongo, akiwa hajui kama nyuma mlangoni kulikuwa kuna mtu alikuwa anamchungulia. Oh Bipasha, nakuona unavyoanza kupata shida kwa sababu yangu. Una wasiwasi sana kuhusu binti yako, lakini usijali. Priyanka si lazima nimuoe. Kwanza sina mpango wa kuoa kabisa, na unalijua kabisa hilo, ila ikifikia mpaka huko kwenye mambo ya ndoa nitakuwa sina namna, ili mradi tu mambo yangu yaweze kwenda sawa. Inategemeana, kuoa ni mzigo bwana. Siupendi, nachukia sana ndoa. Ila napenda mabinti, ngoja nikamtizame mrembo wangu huko. Imrani aliongea kimoyomoyo huko akirudisha mlango taratibu. Wakati huo huo Bipasha alikuwa anahisi nyuma mlangoni kuna mtu alikuwa anamtizama. Aligeuza shingo kutazama ni nani, lakini hakubahatika kabisa kumuona. Alikuta mlango ukiwa unatikisika tu. Akainuka haraka haraka kuufuata, akaufungua na kuchungulia nje kwenye korido aone mtu huyo ambaye alikuwa anamchungulia, lakini hakumuona tena. Alishapotea. Kuna mtu alikuwa ananichungulia, sijui ni nani. Bipasha alijiuliza mwenyewe akiwa anakosa jibu la swali lake. Mzee Barwarwa alikuwa yuko sebleni na wageni wazee wenzake, na akawa amemuona kijana Imrani mkwe mtarajiwa akija. Mkwe wangu mtarajiwa ndio huyo hapa, anaitwa Imrani Patel, kijana mzuri sana. Alimtambulisha mbele ya wazee wenzake waliokuwa wametikisa vichwa vyao. Imrani akainamisha kichwa chake kwa unyenyekevu sana. Sistahili hizo sifa mzee wangu. Unastahili. Chochote ambacho unakitaka kwenye nyumba hii hapa ni chako. Jisikie upo nyumbani. Unaweza pia kukaa na sisi hapa ukapata hekima zetu wazee. Asante sana, mimi nipo upande ule pale natizama burudani ya muziki. Niendelee tu kuburudika wazee wangu. Imrani alimjibu mzee Barwarwa ambaye alikuwa anatikisa kichwa akimruhusu kijana huyo akiwacha taratibu na kwenda upande ambao alikuwa watumbuizaji wakiwa wanatoa burudani.
Mwanadada mmoja muongozaji wa kundi hilo la wanawake wa Kihindi alikuwa akicheza vizuri sana, akitumia kiuno chake ipasavyo kilichokuwa wazi, akionyesha ustadi wa hali ya juu sana kwenye kunengua. Mkuu, unahitaji kwenye kingine? Imrani alikuuliza na mhudumu, lakini hakujibu kitu. Macho yote yalikuwa hapo kwenye kiuno cha mnenguaji aliyekuwa amevaa shanga na vikuku vya aina tofauti tofauti. Mkuu, aliitwa tena, akageuka na kumtizama mhudumu bila kumjibu kitu. Akachukua glasi ya mvinyo mhudumu huyo akaondoka na sinia lake, yani tray la vinywaji kimya kimya. Imrani hakunywa mvinyo huo, akabaki anautikisa tikisa tu kwa akiwa anamwangalia mnenguaji huyo kwa uchu kweli kweli, udenda ukitaka kumtoka. Huyu msichana nadhani atanifaa usiku wa leo, aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa anaendelea kumtazama msichana huyo mnenguaji ambaye aligeuka na kumuona. Wakatazamana uso kwa uso, macho kwa macho. Msichana huyo akienda akamkonyeza Imrani kwa jicho lake lekevu, na kijana huyo akajibu kwa kujilamba midomo yake kwa ulimi, wakizungumza kwa lugha ya ishara. Upande mwingine wa simulizi, macho ya Nita alizidi kumtizama kijana Steven. Akajikuta akiwa anasogeza midomo yake kwenye midomo ya kijana huyo, wakiwa hapo kwenye bustani nzuri ya maua ya kila aina na kila rangi. Steven akikamata kidevu cha bosi wake huyo, wakitazamana macho kwa macho. Nakupenda sana Steven, Nita alitamka kwa kinywa chake. Nakupenda pia Nita, lakini kuwa na wewe haitowezekana kabisa kwa sababu hatufanani. Wewe ni Muhindi na mimi ni Mtanzania. Jambo hilo litakuwa ni gumu kwetu, hasa upande wako wewe kuyakubali mahusiano yetu. Sio kweli, mimi sijali na hakuna anayeweza kunizuia kuwa na wewe Steven. Waliongeleana huku midomo yao ikiwa imekaribiana, ikigusana na kufunguka, kila mmoja akiwa anatoa ulimi wake ili wakutanishe pamoja kwa ajili ya zoezi la busu la mapenzi lenye asili ya nchi ya Ufaransa kwa inavyosemekana, na ndio maana likapewa jina la French Kiss. Bosi Nita, upo sawa? Aliitwa huku akiwa anatikiswa na kumbe alikuwa ndani ya bajaji. Oh, tuko wapi? Aliuliza baada ya kutoka kwenye bumbuazi. Mimi nimefika nyumbani, hapa ndo napoishi. Oh, ndo unaishi hapa Steve? Ndio, bye, ufike salama nyumbani, Steve alimwambia. Nita akatikisa kichwa chake na kijana huyo akawa ameshuka njiani kwenye bajaji tayari kuelekea anapoishi. Dereva bajaji akataka kuiondoa lakini Nita akawa amemzuia asiwahi kuitoa, maana alikuwa anataka aendelee kumwangalia Steven mpaka atakapokuwa amepotea katika upeo wa macho yake. Si jambo jema mwanamke kumpenda mwanaume, lakini inapotokea hivyo sio dhambi. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa anashusha pumzi na kuiruhusu bajaji hiyo ambayo iliondoka kwa mwendo taratibu sana. Giza liliingia ikiwa ni usiku wa saa 4 hivi. Kan alikuwa yuko hotelini chumbani. Alikuwa amelala chali kutokana na uchovu wa safari na misukosuko alikutana nayo njiani, na muda huo huo mlango wa chumba chake uligongwa mara kadhaa. Akafumbua macho yake yaliyokuwa yamejawa na usingizi mzito. Sijaagiza kitu chochote kile, nishakula imetosha, alijibu akizani kwamba ni mhudumu wa hoteli. Mlango uligongwa tena kwa mara nyingine bila anayegonga kuzungumza kitu. Nani tena? Si nimesema kwamba sihitaji chochote? Aliongea kwa uchovu kwa Kiingereza huku akiwa anashuka kitandani na kufikicha fikicha macho yake ambayo yalikuwa yamejawa na usingizi, wakitembea kwa kupepesuka pesuka kufuata mlango huo ambao ulikuwa unaendelea kugongwa. Bila mgongaji kuzungumza chochote kile, akaufungua huku akiwa anapiga miayo na kujinyoosha kabla ya hajamtizama vizuri mtu aliyekuwa amegonga mlango. Habari yako kaka, alisalimiwa na sauti ya kike. Akamtazama aliyekuwa amemsalimia akashtuka na kujikuta akiwa anafikicha macho yake ili atizame vizuri, maana hakuamini kama alichokuwa anaona ni cha kweli alikuwa ni ndoto. Sapna? Aliuliza baada ya kushuhudia msichana wa Kihindi msaidizi wake ambaye alimwacha jijini New Delhi nchini kwao India. Ndiye mimi. Mbona unishangaa? Sapna alimjibu wakizungumza Kihindi. Umekuja hapa Tanzania? Ndio Kan, nimekuja kama unavyoniona. Unikaribishi? Akamuuliza Kana kama yushapumzi huku akana jikuna kichwa. Karibu, alimjibu na kumuonesha kwa mkono wake huku akiwa anampokea begi msaidizi wake huyo ambaye amekuja nchini Tanzania kimya kimya. Sapna akaenda kukaa kwenye kochi la mtu mmoja na kwenye chumba cha hoteli alichokuwa amekodi bosi wake huyo kule kazini kwenye idara yao ya upelelezi akiwa kama katibu sekretari wake. Kani alikuwa amekaa kitandani na kumtazama msichana huyo bila hata kumsemesha chochote kile. Umechukua hoteli ya kawaida sana, sio hadhi yako hii. Sija kwa ajili ya starehe Sapna, nimekuja kwa ajili ya kazi. Haikuwa na haja ya kuweza kupanga hoteli kubwa ya kifahari. Sipo likizo. Samahani, nilikuwa najaribu tu kuuliza. Umepajuaje hapa kwenye hoteli niliyofikia? Ulikuwa unafuatia nyuma nyuma au umenitrack? Nani mimi? Naanzia wapi kukutrack Kani? Nimekuja tu kwa kubahatisha. Uongo Sapna.
Umeanza lini kunitrack na kunifuatilia mienendo yangu? Umesahau mimi ni mkubwa wako kazini? Kani alimsogelea karibu na akamtazama kwa umakini mkubwa sana. Lakini Kani, wewe ni mkaidi sana na unapenda kuwa mkali wakati wote. Je, sina jema kwako mimi au? Tuongelee swala lililopo mezani hapa, Sapna. Sio hayo mengine. Nimekuuliza umenifikiaje fikiaje hapa? Hotelini nilipokuwa nimefikia wewe umepajuaje? Je, wewe ni mchawi? Niambie. Hakuna mtu ambaye amenielekeza mpaka hapa. Ndiye ambaye aliyenileta Kani. Nani huyo? Mtu ambaye ananifahamu vizuri kiasi hicho. Ramadhani. Ramadhani ndo nani? Likumbuka vizuri hilo jina. Sapna alimjibu Kani akajikuna kichwa na kugeuka nyuma akimpa mgongo msichana huyo. Yule dereva taxi, ndiye kuleta hapa? Ndiye yeye. Haikuwa dhamira yake, nilimshawishi mpaka kama amenileta hapa, lakini usije kabisa ukarudia kosa hilo tena la kuacha mtu wa kawaida akakuleta mpaka hotelini. Kumbuka kwamba wewe ni mpelelezi shushushu, jasusi, maisha yako yote ni ya kificho na ya siri wakati wote. Lakini hapa ni Tanzania, sio India. Haijalishi. Sapna alimuita huku akiwa anamgeukia msichana huyo ambaye bado alikuwa amekaa kitako kwenye sofa na huku Kani akiwa amesimama mbele yake. Abe, vipi kama jambo baya lingekutokea njiani, kama ajali au ugonjwa hata kifo, unadhani nani ambaye angeweza kuwajibika? Vipi, una wasiwasi sana kuhusu mimi Kani? Hujajibu swali. Ingelikuwa ni mapenzi ya Muumba tu. Sawa, naona uwepo wangu hapa umekuwa ni kero sana kwako. Naenda sasa. Kesho nitakata tiketi ya kurudi nyumbani India. Bye Kani. Sapna aliinuka kwenye kochi taratibu akiwa analifuata begi lake la mgongoni na kulivaa huku Kani akiwa yuko kimya amesimama bila hata kujibu kitu, akitafakari mengi sana kichwani. Msichana huyo msaidizi wake akageuka kutaka kupiga hatua kuondoka, lakini ghafla mkono wake ukashikwa. Unaenda wapi? Aliulizwa Sapna. Kabla hajajibu swali akautazama mkono wa mwanamume huyo kwa kuibiaibia. Najua moyo wako hautaki niondoke. Hauwezi bila mimi Kani. Sapna kaongea kimoyomoyo huku akiwa anatabasamu bila hata kugeuka. Kwa mdomo naona sikutaki, lakini moyoni nikiwa niko mbali na wewe nahisi kabisa upweke sana Sapna. Ila sitokuruhusu ujue udhaifu wangu. Kani naye kama ameongea kimoyomoyo wakati akiwa ameushika mkono wa msichana huyo, msaidizi wake ambaye alikuwa anataka kuondoka. Kapita kimya cha sekunde kadhaa bila yeyote ule kati yao kuzungumza kitu. Sapna akiwa bado hajajibu swali la mwisho la Kani aliokuwa amemuuliza kuhusu kuondoka, akauachia mkono wa mwanaume huyo kwa kujichomoa mkono wake, kisha kama ametembea hatua kadhaa na kujitegua hivi kiatu kwa makusudi kabisa akataka kuanguka, lakini Kani alimwahi na kumdaka mkono na kumshika kiunoni mwanamke kabla hajaenda chini sakafuni. Wakabaki wanatazamana. Asante, Sapna alimwambia kwa kitabasamu. Usiondoke. Kani akamjibu kwa akiwa wanatazamana uso macho kwa macho. Siwezi kuondoka nikakuacha mwenyewe Kani, kama ambavyo sikuweza kabisa kukaa peke yangu ulivyokuwa umeondoka. Sapna kaongea taratibu, midomo ya wawili hao ikawa imeanza kusogeleana na pua zao zikawa zimeanza kugusana, huku macho wakiyafumba kwa hisia kali sana za kimapenzi ambazo walikuwa wameshindwa kuzizuia. Upande mwingine, sherehe kwenye jumba la mzee Barwarwa ilikuwa inamalizika, huku wageni waalikwa wakianza kuondoka mmoja mmoja baada ya mwingine, kila mtu kwa muda aliokuwa nao nafaa, lakini wengi waliondoka na kijana Imran aliwafuata wazazi wa Priyanka. Mzee Barwara na Bibi Akashka waliokuwa wanapiga picha ya pamoja na familia. Baba, mama, mimi nakwenda. Oh mwanangu. Jamani, mimi nilizani kwamba ungelala hapa uondoke kesho. Vyumba kwa ajili ya wageni tunavyo vya kutosha, tena tunakiandaa kimoja maalum tu kwa ajili yako. Bi Akashka alimwambia, mke wangu yupo sahihi. Unajua hapa kwenye hii nchi ya ugenini sisi ndio kama wazazi wako. Mimi ndiye baba yako na huyu hapa ni mama yako. Kwa hiyo usiogope kukaa na sisi na hata kutoshirikisha jambo lolote lile ambalo litakuwa linakutatiza Imrani. Sidhani kabisa kama unajua jinsi urafiki kati yangu mimi na marehemu babako jinsi ambavyo ulivyokuwa ni wa kushibana sana. Naelewa mzee wangu. Wewe na mama nyote ni wazazi wangu na nitakuja hapa kila wakati ambao nitapata nafasi. Naomba mniruhusu tu niende nikaweke mambo yangu sawa leo. Aliwaambia, wakatazamana na kutikisa vichwa vyao kama ilivyo kawaida Wahindi, wakikubaliana maamuzi ya kijana huyo mkuu wao mtarajiwa ambaye alikuwa akiwaaga. Imrani akainama na kuwashika miguu ili kuchukua baraka kama ilivyokuwa kawaida ni desturi ya Wahindi. Wakamshika mabega na kumuinua, na Priyanka akatokea juu vyumbani akiwa anakuja taratibu mpaka aliposema Imrani. Akamgeuka tabasamu na Priyanka akarudisha tabasamu hilo pia. Bi Akashka akamshika mumewe na kumuondoa eneo hilo ili wawache watoto wazungumze faragani. Unaondoka? Ndio Priya, tutaonana tena wakati mwingine. Sawa, karibu tena Imrani. Asante sana kuniheshimisha mbele ya wazazi wangu.
Usijali, wewe ni mwanamke mrembo sana na unastahili heshima. Imrani alimjibu kwa kana tabasamu na kuondoka taratibu. Priyanka akamsindikiza kwa macho. Priya, mbona mwacha anakwenda peke yake na wewe umesimama tu hapa? Nenda msindikize haraka sana. Bichandra alimwambia alipokuwa amemkuta amesimama mwenyewe. Bibi, bado wakati, siwezi kabisa kufanya hivyo, nitaharibu mila na desturi zetu. Mila mila, kila siku mila na desturi. Mbona babako na mamako walikuwa wanakutana kwa asili huko kabla hawajaoana na mimi nilikuwa sijui? Bibi, Priyanka alimkonyeza bibi yake akimpa ishara ageuke na atizame nyuma. Bichandra akageuka na kuwakuta watoto wake mzee Barora na mkebi Akashka wakiwa wanamtizama. Kumbe walikuwa wanasikia alichokuwa anakizungumza kwa mjukuu wake. Bibi aliguna akizuga kama aliyekuwa amebanwa na kitu shingoni hivi, baada ya kukuta wahusika aliyokuwa akiwasema kwa binti huyo wapo nyuma yake. Watumbuizaji walikuwa wanaendelea kutumbuiza, ikiwemo mwanadada mahiri katika unenguaji anaitwa Sonia, huku baadhi ya wageni waliokuwa wamebaki wakimtupia noti. Imrani ambaye alikuwa akipita karibu akielekea nje akarusha noti mbili na sarafu ndani mpaka miguuni kwa mrembo huyo ambaye aliziokota na kuzifungua kimya kimya, akakutana na karatasi ndogo iliyokuwa inasomeka, tukutane nje kwenye gari langu kama hutojali, nina maongezi na wewe. Akalikunja karatasi hiyo huku akiwa na tabasamu. Kilichoendelea msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri Penzi Lililovuka Tabaka, Da to New Delhi. Mtunzi akiwa ni Elia Gweje, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza, alafu tutakuwa na msimu wa pili ambapo ndiko itakuwa ni mwisho wa simulizi nzuri Da to New Delhi. Tukutane kwenye sehemu ijayo. Ciao. Hii ni sehemu ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu iitwayo Penzi Lililovuka Tabaka, Da to New Delhi. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeshamba bibi alikuwa anamlaumu Priyanka baada ya kushindwa kumsindikiza mpenzi wake wa mchumba wake aliyekuja kumtolea posa hapo. Priyanka, mbona mwacha na kwenda peke yake na wewe umesimama tu hapo? Nenda kamsindikize haraka. Bi Chandra alikuwa anamwambia alipokuwa amemkuta amesimama mwenyewe. Bibi, bado wakati, siwezi kabisa kufanya hivyo. Nitaharibu mila na desturi zetu. Mila mila, kila siku mila mila na desturi. Mbona babako na mamako walikuwa wanakutana kwa siri huko kabla hawajaoana na mimi nilikuwa sijui? Bibi, Priyanka alimkonyeza bibi yake akimpa ishara ageuke atizame nyuma. Bi Chandra akageuka na kuwakuta watoto wake hao, yani mzee Barwarwa na mkwewe Bi Akashka wakiwa wanamtizama. Kumbe alikuwa amesikia alichokuwa anakizungumza kwa mjukuu wake. Bibi aliguna tu akiwa anazuga kama vile kabano na kitu shingoni baada ya kukuta wahusika walikuwa na aliokuwa anawasema kwa binti yao wapo nyuma yake mwenyewe. Watumbuizaji walikuwa wanaendelea na kutumbuiza, akiwemo mwanadada mahiri katika unenguaji aitwaye Sonia, huku baadhi ya wageni walibaki wakiwa wanamtupia noti. Imrani ambaye alikuwa anapita karibu yake akielekea nje akarusha noti mbili na sarafu ndani yake mpaka miguuni mwa mrembo huyo ambaye alikuwa ameiokota na kuifungua kimya kimya. Alikutana na karatasi ndogo iliyosomeka, tukutane nje kwenye gari langu kama utojali, na maongezi na wewe. Alikunja karatasi hiyo na kutabasamu. Tukatumishia hapo msikilizaji, tuwe pamoja kwenye sehemu ya 10 na mwisho msimu wa kwanza wa simulizi Penzi Lililovuka Tabaka. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Elia Gweje, inasimuliwa nami director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kufuatilia simulizi zetu kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMix app kwa simulizi zetu tunapatikana kwa haraka zaidi, kwa sababu huko ndani hata msimu wa pili huko mpaka mwisho sasa hivi. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli, Penzi Lililovuka Tabaka. Mwanadada mnenguaji mahili Sonia alikikunja karatasi hicho na kukichomeka kifuani kwake kwenye matiti na kuendelea kucheza kwa dakika moja nyingine. Nakuja, naenda mara moja kuonana mtu nje, alimwaga mwenzake wa kike. Nani tena Sonia? Wakati natakiwa kuweza kumaliza show hapa muda sio mrefu. Nakuja bwana wewe, endelea ila usimwambie bosi. Alijibu na kuondoka kimya kimya akiwaacha wasichana wenzake wakiwa wanaendelea na kunengua kwa kucheza nyimbo za Kihindi. Yeye akaelekea nje. Tayari giza lilikuwa limeshaingia. Mita kadhaa alikuwa amesimama Bipasha, shangazi wa Priyanka, akifuatilia kwa mbali kinachoendelea. Bila shaka yule msichana anaenda kuonana na huyu mshenzi Imrani. Lazima nimfuatilie hatua kwa hatua. Aliongea naye akienda nje kupitia mlango mwingine. Wakati huo Imrani alikuwa yuko ndani ya gari lake, nje kabisa ya jumba hilo Alikuwa amesimamisha mita kadhaa asije kabisa kajulikana kama yupo bado, maana alikuwa ameshaaga. Huyu msichana mbona anataka kunikalisha hapa mpaka nikamatwe? Hajui kama mimi ni bwana harusi mtarajiwa? Alijiuliza mwenyewe huku akiwa ameshika usukani, na muda huo huo kioo cha dirisha la gari lake kwa kimegongwa. Akatazama na kumuona mnenguaji huyo akiwa akamfungulia mlango akaingia ndani ya gari. Samahani kwa kuchelewesha bwana harusi mtarajiwa. Ah, ungenikamatisha nikose ndoa mrembo. Usijali. Kwa hiyo tunaelekea wapi sasa? Ninapoishi hotelini. Twende ukaenjoy usiku wa leo. Bosi wangu akijua sijamaliza kazi atanikata mshahara. Nitakulipa mara 5 ya mshahara unaochukua usiku wa leo. Imrani alimjibu akiwa analiondoa gari kwa kasi sana. Ui, endesha taratibu basi tusije tukakutana tukapata ajali. Wanawake wazuri na warembo kama wewe waga hawafi na wakifa hawaozi. Imrani alimjibu, na nyuma alisimama Bipasha akiwa anatazama tangu msichana huyo alipokuwa ameingia kwenye gari la kijana huyo mpaka alipokuwa ameondoka. Haujabadilika bado Imrani. Siwezi kuruhusu muwe mpwa wangu Priya. Nilichokipitia mimi sitamani kabisa msichana huyo hapa asiyekuwa na hatia naye pia akipitie. Aliapa mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa anatizama gari hilo kubwa la kifahari ambalo lilikuwa limeanza kutokomea kwenye upeo wa macho yake. Ndani ya nyumba ya mzee Barwarwa, wageni sasa walikuwa wameshaondoka wote, akabaki na familia tu. Ikiwa ni usiku sasa, mwanadada Priyanka akiwa yuko chumbani kwake amejilaza kitandani akiwa ana tarakilishi mpakato na laptop akijisomea kazi za chuoni. Mlango ulifunguliwa na kaka yake kama amechungulia. Bibi harusi aliitwa akageuka. Kaka Arjun, njoo. Hapana, nilikuwa nataka tu kuja kukupongeza kwa hatua nzuri ambayo umeifikia mdogo wangu. Unajua vile kaka yako ninavyokuwa nakupenda. Leo sikushiriki sherehe yako kikamilifu kwa sababu tu sikuwa sawa, alimwambia. Priyanka akafunga tarakilishi mpakato na kushuka kitandani haraka sana na kumkimbilia kaka yake na kumkumbatia kwa nguvu sana. Nakupenda sana kaka Arjun. Nakupenda pia Priya wangu, akamjibu na kumbusu kwenye paji la uso. Usijali kaka, nitahakikisha na kuwa wako. Mdogo wako nipo hapo kwa ajili yako wewe, kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika. Sidhani Priya kama utaweza. Nitaweza tu kaka. Aya, mimi nipo chumbani, Arjun alimwambia mdogo wake huyo ambaye alitikisa kichwa. Wakaachana, akarudi kitandani na kukaa. Yeye akaelekea zake chumbani kwake. Kuna kucha mapema asubuhi kwenye hoteli iliyopo Kani chumbani kwake, Sapna msaidizi wake aliyekuwa amelala kitandani aliamka na kujinyosha nyosha, kisha akamtazama Kani bosi wake huyo kazini. Akamwona akiwa anaendelea tu kuchapa usingizi huku akiwa amejikunyata tu kwenye kocha, ni sofa la watu wawili, shuka zito, blanketi ambalo lilikuwa amefunika likiwa limeanguka chini sakafuni. Akimfuata na kuliokota chini, kisha kama amemfunika taratibu na kuelekea bafuni. Wakati akiondoka, Kani akafumbua macho yake taratibu na kumtizama mwanadada huyo mpaka alipokuwa ameingia bafuni, kisha akafunika tena macho yake akiendelea kutafuta usingizi ambao haukurudi tena. Akaamua kukaa kitako na Sapna akarejea taratibu. Hauogi? Nitaoga bado kidogo. Oh, kumbe umeamkaje? Vizuri tu, simu yako inaita. Sapna alimwambia mwanaume huyo ambaye alivuta simu yake ya mkononi iliyokuwa inaita, akapokea na kuweka sikioni. Kani, sauti ya mwanaume kasikika asiyoifahamu. Nani tafadhali? Mimi hapa dereva kwa marehemu mzee Pateli na mkewe Bi Tabu. Oh, mjomba, unaendeleaje? Nipo sawa, nipo sawa kabisa, ila kuna habari sio nzuri hapa. Habari gani tena mjomba? Shangazi yako Bi Tabu hatunaye tena duniani. Unasemaje mjomba? Kani aliuliza kwa mshtuko akiwa haamini kusikia taarifa hiyo. Simu akiitoa sikioni taratibu na kuitazama kwanza, huku akimgeukia Sapna ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Upande mwingine kwenye hoteli kubwa ya kifahari chumbani, Imrani alifungua macho yake na kumtazama mnenguaji Sonia aliyekuwa amelala kifuani, wakiwa wamelala pamoja usiku mzima kwenye chumba cha hoteli hiyo tangu alipokuwa amemchukua jana yake usiku. Akamtoa taratibu kifuani kwake bila hata kumwamsha, kisha akawa ametoa shuka zito hadi blanketi ambayo amejifunika na kutoka mwenyewe akiwa mtupu bila hata nguo yoyote ile. Alimwacha msichana huyo kitandani anaendelea kuuchapa usingizi. Akaelekea bafuni kwenda kuosha uso wake. Alipoingia tu bafuni, msichana huyo mnenguaji alifumbua macho yake na kulitoa shuka hilo zito. Haraka haraka akawa ameshuka kitandani na kwenda kwenye drawer ya kabati la kwenye chumba cha kijana huyo tajiri. Akafungua drawer akachungulia kama atapata chochote kile, huku akimchungulia mhusika asije kabisa akarudi na kumkuta. Akakuta mikufu na pete za dhahabu. Wow! Hapa lazima niondoke na chache. Utajiri huu yani, huyu mwanaume kumbe ni tajiri mkubwa hivi. Si dhahabu hizi. Unafanya nini? Waweza kuniambia? Aliulizwa akashtuka na kugeuka nyuma akamwona Imrani akiwa amesimama na mtizama tu akiwa ameshika mkufu mmoja wa dhahabu mkononi. Oho, nimefumaniwa. Sonia akaongea kimoyomoyo. Upande mwingine kilio, Bichandra akiwa ni miongoni mwa waliokuwa wanamwaisha Priyanka hospitali akiwa mjamzito, akiwa pamoja na mkwewe Biakashka, mama wa msichana huyo.
Mtoto wake mwenyewe, yani mzee Barwarwa, baba wa msichana huyo Arjuni, na wanafamilia wengine. Priyanka akiwa mjamzito analia baada ya kushikwa na utungu wote wa kihaha, wakati msichana huyo akiwa anaingizwa kwenye chumba cha kujifungua, yani leba. Hakuna aliyeruhusiwa kuweza kuingia wodini humu zaidi tu ya madaktari na wauguzi waliokuwa wakimhudumia, wote wakibaki nje wakiwa wanazunguka zunguka tu, kila mmoja akiwa amejawa na wasiwasi. Mwenyezi Mungu msaidie binti yangu ajifungue salama nipate kitukuu. Bichandra alikuwa anasali kimoyomoyo huku akiwa amejawa na wasiwasi. Wakati huo daktari ambaye alikuwa anamhudumia akitoka taratibu, na wote wakamkimbilia kutaka kujua kinachoendelea. Wakamuuliza maswali mengi sana, hasa Bi Akashka, mama wa Priyanka. Tunashukuru zoezi limekwenda salama na binti amejifungua mtoto mwenye afya njema kabisa. Nesi, mlete mtoto, aliagiza. Muuguzi Nesi akawa ametoka taratibu akiwa anatembea na mtoto mchanga aliyekuwa amezaliwa muda huo mikononi, lakini macho yaliwatoka wote walipomwona mtoto akiwa ni mweusi, yani maji ya kunde, yani sio wa Kihindi ila alikuwa ni wa Kiafrika, akiwemo Bichandra ambaye alibaki kinywa wazi. Huyu sio kitukuu changu. Sio daktari, sikubali kabisa. Kitukuu changu haiwezekani kabisa akawa ni mweusi namna hii. Mjukuu wangu mimi ni Muhindi na mume wake ni Muhindi, weupe kama sisi, simtaki, usimtaki. Bichandra alikuwa ni wa kwanza kupiga makelele kwa hasira na jazba, akipinga mtoto wa Kiafrika wa Priyanka waliokuwa wameletewa na daktari ambaye ndiye alikuwa amejifungua dakika chache zilizopita. Mama, mama, alitikiswa tikiswa na bibi Akashka mkwewe, akafumbua macho. Nimesema simtaki, simtaki. Akashka, simtaki ule kitukuu mimi. Sio wetu, daktari katubadilishia. Bibi huyo alikuwa anaongea akiwa kitandani amelala, kumbe alikuwa anaota bwana. Na bado alikuwa anaendelea kulalamika tu hata baada ya ndoto hiyo kuisha. Mama, humtaki nani tena? Kitukuu gani huyo? Alimuuliza. Na huku shangazi Bipasha naye aliyekuwa akipita kwenye korido ya chumba cha bibi huyo akaingia kujua kulikoni akiwa na Priyanka. Mtoto Priyanka sio kitukuu changu, simtaki hata kidogo. Mjukuu wangu ni Muhindi na mume wake ni Muhindi. Mtoto anatokaje mweusi vile? Priyanka, yule sio kitukuu changu. Yupi bibi tena? Kitukuu kutoka wapi? Priyanka kauliza. Itoka bibi yako, alikuwa anaota tu huyo. Bi Akashka alijibu kwake na muinua mama mkwe wake huyo wakimkalisha kitako. Mama, bibi, shangazi, naenda chuoni baadaye. Priyanka aliwaga wote akiwabusu kama ilivyo kwa kawaida yake na kuondoka, akiwacha familia yake ikiwa iko chumbani wakimtizama bibi. Wifi, acha tu, nitakaa na mama. Bipasha alimwambia Bi Akashka, mume wa kaka yake, ambaye alitikisa kichwa kuacha wawili hao peke yao chumbani. Yeye akawa ametoka. Bipasha alikaa pembeni mwa mama yake taratibu akiwa anamtizama. Bipasha, na mama, ina maana gani kumuona Priyanka akipata mtoto mweusi? Wewe umeelewa? Hapana bibi, sijaelewa. Ila labda tukamuulize mchungaji, maana ndoto zako mama waga mara nyingi zinatokea kweli, wala hata hazinaga uongo ndani yake. Huyu Bipasha anamaanisha nini hasa kuhusu binti yangu? Bi Akashka ambaye alikuwa yupo mlangoni anasikiliza kinachoendelea chumbani akajiuliza huku akiwa anatikisa kichwa chake. Upande mwingine kijana Imran alikuwa bado amesimama na mtizama msichana Sonia, mnenguaji ambaye alikuwa amelala naye usiku mzima kwenye chumba cha hoteli alichokuwa amefikia. Mara baada ya kumkuta msichana huyo akiwa amefungua drawer ya kabati lake akitazama vitu vyake vya thamani vya madini, akionekanika anataka kuiba. Wow, nzuri sana isio mkufu. Ulinunua shilingi ngapi? Alimuuliza kwa kuzugazuga tu baada ya kufumwa. Huo ni milioni 5 za Kitanzania. Vipi Sonia, nikuuzie? Imrani, uniuzie au nipe zawadi ni uvae tu? Msichana huyo aliongea kwa akiwa anamfuata na kuanza kumpapasa papasa kifuani. Imrani akaushika mkono wake huku akimtizama kwa tabasamu. Kwa hiyo ulikuwa unataka? Ndio, nipe tu Imrani. Uvae au uuze? Ni uvae nipendeze, sipati picha jinsi ambavyo itakavyokuwa imenikaa hapa shingoni. Kama ulitaka kuuvaa tu, si kwa nini ulikuwa umekuja kufungua drawer ya kabati langu bila ruhusa? Lengo lako lilikuwa ni uibe, sio? Imrani, mimi sio mwizi bwana. Wewe ni mwizi Sonia. Msichana mrembo sana na mwenye mambo mazito kitandani. Kwa nini unakuwa mwizi? Nimekwambia mimi sio mwizi. Sonia aliongea kwa hasira huku akiwa anajitoa kwenye mikono ya wewe mwanaume. Kama sio mwizi, kumbe ni nani wewe? Na ulikuwa unafanya nini kwenye drawer ya kabati langu? Unajaribu vitu vyangu tu au sio? Una tamaa sana wewe msichana. Asifanye hivi kwa ajili ya tamaa, nafanya kwa ajili ya familia yangu. Nipe pesa yangu. Pesa tu? Hii hapa. Karibu tena wakati mwingine. Imrani alimwambia kwa anamuonyesha note hivi. Sonia akazipokea na kutafuta nguo zake akavaa haraka haraka na kutoka kwenye chumba cha hoteli. Imrani akamtazama tu. Kama ulinipa usiku Sonia, nitakutafuta wakati mwingine.
Hata kama utaniibia, lakini Imrani akikuelewa ameshakuelewa. Aliongea mwenyewe kwa kitabasamu, na wakati huo huo simu yake ya mkononi iliita, akaipokea na kuweka sikioni, namba ikiwa ni ya Priyanka. Imran, umeamkaje? Alisalimiwa. Salama tu Priya, vipi wewe? Nipo salama tu, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu, kichwa kilikuwa kinaniuma ila sasa hivi kimeshapoa tayari. Oh, pole jamani. Unatumia dawa? Hapana, sijatumia dawa yote ile mpaka sasa hivi kwa sababu sijaweza kabisa kutoka hotelini na sina mtu wa kuweza kumwagiza, nipo tu mwenyewe. Jamani Imrani, sasa inakuwaje? Sijui hata itakuwaje yani. Basi nitakuja muda sio mrefu, sijajua upo kwenye hoteli gani. Piko kwa hoteli, nadhani unaifahamu vizuri sana kabisa. Ya, naifahamu. Dawa gani sasa ambayo unayohitaji? Yote tu ya maumivu ya kichwa. Sawa, nakuja. Utanitumia namba ya chumba ulichopanga unielekeze. Priyanka aliongea na Imran akawa amekata simu kwa kitabasamu. Njoo tu Priya, kuna kitu nakitaka kutoka kwako leo. Aliongea mwenyewe kwa akiwa anavuta nguo yake ili avae, akijitayarisha kuweza kumpokea mgeni wake huyo ambaye alikuwa anamuita kwa lengo lake maalum. Priyanka ambaye alikuwa ameshafika chuoni alitazama simu yake ya mkononi baada ya kumaliza kuzungumza na mchumba wake Imran, akiwa bustanini na wanafunzi wenzake wakiwa wanajisomea nje kabla ya kuingia madarasani. Vipi Priya, mbona umenyong'onyea, upo sawa kweli? Rafiki yake wa karibu sana kama muuliza huku akiwa amekaa pembeni yake. Nipo sawa, ila tu Imrani ameniambia kwamba anaumwa, anajisikia vibaya leo na hana mtu wa kumpelekea dawa. Oh, pole sana. Ina maana kwamba amekuja peke yake hapa nchini? Ndio. Nenda basi kamuone umnunulie na dawa kabisa. Nisindikize basi. Ningekusindikiza rafiki yangu ila sijamaliza zile kazi za profesa na leo anakuja kuzichukua, yani hata hapa pia nimekufuata, nilikuwa tunataka unisaidie ili niharakishe harakishe kumaliza. Oh, sasa sijui nitafanyaje rafiki yangu. Kwani unachogopa nini Priya? Nenda, sio lazima uende na mtu. Mwenzako siwezi. Acha ushamba bana. Si mchumba wako unachogopea ni nini sasa kwani? Kwani mtu baki au? Ni mchumba wangu lakini siwezi kabisa kwenda kwenye mwenyewe, sio vizuri. Sio vizuri eh. Basi kana ushamba wako tu. Usiende alafu apatikane mdada mzuri huko na mrembo kwenda kumhudumia au mhudumu wa pale pale. Si unavyojua jinsi alivyo warembo. Mie ngoja nikamalizie kazi ya profesa huyu. Rafiki yake huyo aliongea huko akiwa anainuka taratibu. Priyanka kabaki kama amekaa tu chini kwenye nyasi na tanakilishi mpakato, akashusha pumzi na kuinuka taratibu akirudisha tanakilishi kwenye begi lake na kuinuka. Acha tu niende, hakuna namna. Aliongea mwenyewe kwa kianza safari taratibu kuelekea hotelini alipo mchumba wake Imran. Upande mwingine kijana Khan alikuwa amejinamia tu, machozi yakiwa yanamtiririka baada ya kusikia taarifa za kifo cha shangazi yake Bitabu kilichotokea nchini kwao India. Basi Khan, imetosha, usiendelee kulia. Sapna msaidizi wake alimbembeleza akiwa amemlaza mapajani mwake kwa kimpiga piga mgongoni. Yote haya kasababisha Imrani. Atalipia Sapna, atalipia. Khan aliongea kwa hasira sana na kuishia hapo kama inuka haraka haraka na kwenda kabatini akafungua mlango wa kabati na kuitoa bastola yake ndogo. Wewe Imrani, unataka kufanya nini? Sapna alimshangaa sana. Niache Sapna, baki hapa, nitarudi sasa hivi. Kuna jambo nataka kwenda kulishughulikia. Imran alimjibu msaidizi wake huyo huku akiwa anachomeka bastola kiunoni na kutaka kuondoka, lakini Sapna akasimama mbele ya kumzuia. Huendi popote Khan. Sapna, tafadhali usiingilie. Hili linanihusu mimi tu na sihitaji mtu yoyote aliyeweza kunisaidia. Ina maana mpaka mimi sina maana kwako tena Khan. Sijamaanisha hivyo Sapna, ila nini? Ndicho ulichomaanisha. Hakuna unachoweza kunisikiliza mimi katika maisha yako. Unachokiamua wewe ndio hicho unachotaka kiwe. Hivyo hivyo. Ni sawa. Naona uji wangu hapa hauna maana, sio mbaya. Nenda kamilisha kilichokuleta. Sapna alimjibu akitoka mbele yake akimwacha tu ili aondoke kama alivyokuwa amepanga. Badala ya kuondoka, Khan akabaki anamtazama tu msichana msaidizi wake aliyekuwa amempa mgongo. Ungekuwa ungefanyaje Sapna? Chukulia nafasi yangu mimi. Chukulia na ndugu aliyekatisha maisha ya mzazi wake kwa mkono wake mwenyewe ambaye ni mzazi wako pia. Chukulia amesababisha tena kifo cha mzazi wake mwingine ambaye ni mzazi wako pia. Ungefanyaje? Ningekuwa mimi ningerejea tu nyumbani na kuhani msiba kisha nikaacha maisha yake yaendelee tu kwa sababu ni ndugu yangu. Siwezi kuongeza ubaya mwingine kwake. Mamake asingefurahi kama ningeanza kumwadhibu mtoto wake hata kama amemkosea yeye. Na ndivyo Bitabu alivyo. Anampenda sana kijana wao. Wewe ni nani mpaka umwadhibu wakati ameshafariki tayari? Hebu acha kujipa kazi ya kuhukumu Kani. Mwachie Mungu, atamlipa tu. Hawezi kufika mbali maana nani tamtafuta, mhesabie si kitu, na isitoshe Hapa sio nyumbani India, hapa ni nchi ya watu. Huna mamlaka yote yale juu ya sheria za hapa Kani. Sapna alimwambia mwanaume huyo huku akiwa anageuka na kumshika mabegani. Kani akashusha pumzi akimtizama msichana huyo usoni kisha akatikisa kichwa akikubaliana na ushauri wake. Nakubaliana na wewe lakini lazima nionane naye uso kwa uso. Na mimi nakubaliana na wewe, tutakwenda pamoja wawili. Sapna akamjibu kwa kitabasamu. Asante Sapna. Kani akamjibu na kumfuata karibu, akamshika na kumkumbatia kifuani msichana huyo ambaye alitabasamu kwa kimpiga piga mgongoni. Hujui jinsi ninavyokupenda Kani. Siwezi kuambia kwa kinywa changu lakini natamani siku moja uelewe wewe mwenyewe. Sapna akaongea kimoyomoyo akiwa amekumbatiwa na kijana huyo aliyekuwa anampenda zaidi ya kuwa ni bosi wake tu kazini. Wakati huo kwenye hoteli aliyokuwa amepanga kijana Imran, chumbani alikuwa yupo kwenye kioo cha urembo and dressing table akiwa kifua wazi na bukta fupi huku akiwa anajipaka mafuta mwilini na kwenye nywele zake nyingi kichwani, na ndipo kengele ya elektroniki ya mlango ikawa imegongwa ikimaanisha kwamba mtu alikuwa anapiga hodi. Alisogea na kuchungulia ili kuweza kujua mgeni gani, na ndipo alipomwona msichana Priyanka mlangoni. Akafungua mlango na kumkuta msichana huyo akiwa amebeba begi lake la chuoni pamoja na mfuko mwingine ulionekanika kuwa na matunda. Oh, Priyanka, karibu. Asante sana Imran. Unaendeleaje? Naendelea vizuri tu. Karibu, pita ndani. Jisikie tu upo huru tu. Hapa ni kwako. Alimpokea begi lake na akiongea sauti ya chini sana ya kigonjwa. Asante. Priyanka aliingia kwa wasiwasi na kukaa kwenye kocha ni sofa la watu wawili. Imrani akalitafuta friji na kwenda kuchukua kinywaji ambacho alikuwa amemimina kwenye glasi mbili na kumsogelea msichana huyo, kisha akawa amekaa pembeni yake akiwa amevaa bukta kifuani akiwa wazi. Jambo lilokuwa limemfanya Priyanka asimtizame, ageuze uso pembeni muda wote. Karibu sana Priya, jisikie upo nyumbani, kinywaji hiki hapa. Alimkabidhi glasi. Asante. Alipokea bila hata kumtizama. Leo lazima bi harusi wangu nimalizane na wewe, alafu baada ya hapo sidhani kabisa kama nitakuwa na wazo la kuoa tena. Ni wewe nitafute nini kwenye ndoa wakati wasichana wazuri wapo muda wote wanapatikana? Imran akaongea kimoyomoyo huku akiwa anamtizama msichana huyo kwa muda mrefu. Sasa Imran amevaje jamani? Si mgonjwa huyu, Mungu wangu. Hata sio kwa nini nimekuja hapa chumbani kwake. Ningejua kama ningemkuta hivi basi nisingekuja kabisa. Priyanka alikuwa anaongea kimoyomoyo huku akiwa amejawa na wasiwasi mwingi sana. Alijibanza pembezoni mwa kocha ni sofa kumkwepa mwanaume huyo asije akagusana naye akikosa ujasiri wa kuweza kumtizama. Umebeba nini mle kwenye mfuko Priya? Dawa ulipata? Ndio, nimekuja nazo Imrani. Nimekuletea matunda pia. Asante sana Priya. Nimefurahi kukuona. Ujao kwangu ni tiba tosha kabisa isiyohitaji dawa za hospitali. Usijali, ungemeza basi dawa kwanza afu ndo upumzike. Umekula kwanza? Kula nitakula tu, usijali. Ash. Imrani akalalamika akiwa inabidi Priyanka ageuke kumtizama. Kuna tatizo gani tena Imrani? Anajisikia vibaya tu. Nahitaji kuweza kupumzika kizunguzungu. Tafadhali. Pole, twende basi ukalale kitandani. Jitahidi inuka Imrani. Ilibidi amshike mkono kumsaidia kuweza kuinuka kwenye kochi. Akamshikia taratibu mwanaume huyo ambaye alianza kutembea kwa kuchechemea, akaanza kusogea naye kitandani ili amlaze. Sasa ule ndio muda mwafaka wa Imrani kuweza kufanya yake, kupata kile anachokitaka. Imrani aliongea kimoyomoyo akiwa anamtizama msichana huyo alivyokuwa anahangaika na ugonjwa ambao wala hata haukuwa wa kweli. Walipofika kitandani akamlaza taratibu mwanaume huyo mchumba wake, kisha akawa amechukua shuka ili amfunike, na ndipo mkono wake ulipokamata taratibu kabisa. Imrani akamvuta kwa juu yake. Priyanka akamlalia mwanaume huyo bila hata kutarajia. Unafanya nini Imrani? Priyanka, nakupenda wewe, ndio tiba yangu mimi. Alimjibu akiwa anaanza kumpapasa nywele zake mwanadada huyo aliyekuwa amebaki ametoa macho. Upande mwingine kijana Steven tayari alikuwa ameshafika dukani ili kuchukua matunda kwa ajili ya kwenda kuyasambaza barabarani. Akiusafisha mkokoteni wake wakati bosi wake Nita akiwa yuko ndani anaandika vizuri hesabu zake. Akamfuata taratibu akamkuta msichana huyo akiwa amejinamia tu kwenye daftari la mahesabu, anagonga gonga kalamu akionekanika kujawa na mawazo sana. Bosi alimuita akiuka taratibu. Abe Steven, upo sawa? Nipo sawa, kwani unionaje? Mimi nakuona upo sawa. Ni mawazo yako tu Steven. Mimi nipo sawa kabisa. Ni kuhusu Arjuni. Arjuni kafanyaje Steven? Mara nyingi nikiwa na changamoto waga unanitaka nikushirikishe sasa, na mimi ningeomba pia unishirikishe kidogo kuhusu Arjuni kaka Priyanka. Mlikosana nini mpaka mkaachana bosi? Na je, hakuna uwezekano wa kuweza kusameheana mkarudiana? Unataka kuniuze Steven? Sihitaji kuzungumza kuhusu hilo. Samahani bosi, lakini nilikuwa natamani kuona tu furaha yenu inarudi kama hapo awali.
Narudiana tena na unakuwa na amani yako. Unataka kujua kama kilinikuta nini kwa Arjuni? Vizuri, nitakuelezea, lakini kurudiana naye tena hilo haliwezekani tena Steven. Ngumu mno. Basi mimi nakusihi kama amejirudi basi mpe nafasi, ila nisimulie kwanza. Steven akajibu na Nita kama amemsogelea karibu kijana huyo na kumweka vizuri kola shati lake ambalo lilikuwa limekaa vibaya kabla hajaanza kumsimulia. Na wakati huo mlango wa chumba hicho cha ofisi ulifunguliwa ghafla wakati Steven na Nita bosi wake wakiwa wamesimama kwa kukaribiana kabisa. Aliyefungua alikuwa ni Arjuni akiwa ana ua lake kubwa mkononi. Nita my love, aliongea kwa tabasamu lakini akashtushwa na alichokuwa amekiona mbele yake. Arjuni aliwaona wawili hao wakiwa wamekaribiana karibu na tena mikono ya Nita ikiwa kwa kijana Steve. Moja kwa moja akahisi kwamba walikuwa wamekumbatiana. Msichana huyo akienda alipomuona Arjuni akaachia kola shati la Steven. Karibu Arjuni, mbona ghafla ghafla? Oh, kumbe nimekuja wakati usio sahihi. Nimewaingilia kwenye zoezi lenu. Zoezi lipi Arjuni? Tulikuwa tunazungumza tu hapa. Karibu. Mnazungumza tu Nita. Macho yangu nataka kuniambia kwamba yana makengeza, yani yameona vitu visivyo. Umeona nini Arjuni? Nimeona tu mlivyokuwa mmekaa kimahaba hapo, siamini kama Nita unaweza kufanya kituko kikubwa kama hiki. Unanikataa mimi, kumbe una mambo yako ya chini chini na huyu mpuuzi mweusi. Arjuni, tafadhali kuwa na adabu kwenye maneno yako. Nani ambaye ni mpuuzi mweusi hapa? Huyu ni Steven, mfanyakazi wangu. Majina ya kashfa siyahitaji hapa. Kama umekuja kwa shari basi unaweza kwenda tu kwa ulipotokea. Unanifukuza kisa huyu jamaa? Nita, unanishangaza sana. Najaribu kuomba msamaha na kukubembeleza kila wakati unisamee na unakuwa ni mbishi, kumbe kwa sababu ya huyu. Unatembea na huyu jamaa, huyu kapuku mweusi asiyekuwa na chochote kile. I say, sijakutegemea kabisa Nita. Unaongea nini Arjuni? Upuzi gani huo? Samahani, sijui namaanisha nini. Mimi wala sijatembea na. Kabla Steve hajajitetea akashtukia kama imetandikwa ngumi nzito sana ya kwenye shavu iliyokuwa imepigwa kisawasawa mpaka akayumba na kutaka kuanguka, maana hakujiandaa nayo kabisa. Nyamaza mpumbavu. Unafanya nini Arjuni? Nita aliongea kwa hasira sana akiwa amechukizwa na kitendo hicho cha Arjuni kumpiga Steven ambaye akamsogelea mwanaume huyo mpenzi wake wa zamani waliokuwa wameachana, akamzaba kofi zile kwenye shavu. Arjuni akabaki ametoa macho na mkono akijishika shavuni akiwa haamini kilichotokea kwa mara ya kwanza na atandikwa kofi na msichana huyo mpenziwe. Upande mwingine, ndani ya hoteli yenye hadhi ya nyota 5 chumbani, Imran na Priyanka walikuwa hapo kitandani wakitazamana uso kwa uso, macho kwa macho, baada ya kijana huyo kumvuta mkono. Priyanka, Imrani, samahani, alimjibu na kujitoa juu yake akiziweka vizuri nywele zake. Priyanka, unanipenda kweli? Kwa nini unaniuliza hivyo Imrani? Ningekuwa sikupendi ningekubali uchumba wako na kukubali uje mpaka nyumbani. Lakini tumeshachumbiana tayari na tupo wawili tu hapa. Kukutana kwetu hakuwezi kabisa kubadili jambo lolote lile kati yetu. Mimi tayari ni mume wako. Kilichobaki kati yetu ni harusi tu Priya. Zimebaki siku chache za mimi na wewe kuweza kufunga ndoa Imrani. Kwa nini tusisubiri tukaingia kwenye ndoa tukiwa tuko wasafi na baraka tele? Priyanka alimuuliza mwanaume huyo huku akiwa anaziweka vizuri nywele zake zilizokuwa zimevurugika. Baraka, wasafi. Hivi unajua kwamba walioana wote wameingia kwenye ndoa akiwa hivyo? Nani aliyekuambia hivyo Priya? Aliyekuambia amekudanganya tu. Hizo ni habari za kizamani lakini sio za kisasa. Sio kwa kizazi hiki chetu, never. Najua kama ni habari za kizamani Imrani, lakini zina faida sana. Ulikuwa unaumwa kweli au lengo lako lilikuwa ni hili? Nilikuwa naumwa kweli Priya, sio masiara. Oh, kumbe. Basi sawa. Dawa zile pale nimekuwekea, unaweza kunywa sasa pia. Nimekuletea na matunda. Kwa heri, mimi naenda chuoni, nimeacha masomo kwa ajili ya kuja kukuona. Priyanka aliongea akiwa anageuka na kutaka kuondoka. Imran akamwahi na kumshika mtandio wake. Alimvuta kumzuia asiondoke. Priya, neno la mwisho tafadhali Imrani. Samahani usiondoke. Nakiri kweli kwamba nimekuuzi, tafadhali usiniache peke yangu hapa. Wala hujaniuzi, ila siwezi kabisa kuendelea kubaki hapa kwa muda mrefu samahani. Priyanka alimjibu na kuushika mtandio wake akauvuta kuuchomoa mikononi mwa mwanaume huyo mchumba wake, kisha akawa ameufuata mlango na kuufungua akatoka taratibu na kumwacha mwanaume huyo ndani kwenye chumba hicho kikubwa cha kisasa ndani ya hoteli hiyo ya kifahari yenye hadhi ya nyota 5. Pumbavu shenzi, alitukana mwenyewe akapiga teke stuli ndogo ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa madini iliyokuwa iko chini yake mpaka akajikuta akiwa anajiumiza kutokana na hasira. Upande mwingine kwenye jumba la mzee Barwarwa, shangazi Bipasha alikuwa na Bi Chandra ambaye alikuwa ni mama yake mkubwa. Bipasha alikuwa ni mdogo wa mzee Barwarwa kwa mama mkubwa na mdogo, yaani kwa baba mmoja mama tofauti.
Akiongozana naye taratibu akimsaidia kwenda nje bustanini bi mkubwa huyo ambaye kutembea kwenyewe ilikuwa ni changamoto bila msaada wa fimbo au mtu wa kuweza kumshika mkono. Sijasema unishike mkono Bipasha. Nilikuuliza tu fimbo yangu iko wapi? Nashangaa unanisindikiza. Fimbo ingenitosha sasa kutembea tu mwenyewe. Bichandra alilalamika. Nimekushika kwa sababu ninataka kuongea na wewe mama kuhusu Priya mjukuu wako. Priya amefanyaje? Kuna nini? Hebu niambie tu kuna nini kibaya ambacho kimemtokea mjukuu wangu? Hamna baya mama, ila nilikuwa nakuomba kitu tafadhali. Ukinisaidia hiki kitu utakuwa umemsaidia mjukuu wako Priya. Kitu gani? Mama tafadhali gaidisha huu chumba kati ya Priya na yule kijana Imran. Wewe pekee ndiye ambaye wakuweza kumsaidia Priya kwa sasa. Unasemaje Bipasha? Tafadhali mama, gailisha uchumba yule kijana Imrani na Priya mjukuu wako. Wewe pekee ndiye ambaye unaweza kunisikiliza peke yako. Hakuna mwingine ambaye ataweza kunisikiliza maneno yangu. Ila tafadhali usimwambie yeyote kwa sasa. Hata mimi siwezi kabisa kusikiliza maneno yako ya kipuuzi Bipasha. Lakini mama, nisikilize kwanza, na maana yangu kusema kitu kama hiki kwa sababu yule kijana ni nyamaza. Unataka kuiondoa furaha ya Priya mjukuu wangu kama mama yako alivyokuwa ameondoa furaha ya familia yangu tu kwa kuingilia ndoa yangu na akawa ni mke mdogo wa marehemu mume wangu. Una roho gani chafu Bipasha wewe? Na bado unaniita mama? Mama, mama. Hebu jaribu kuwa na huruma kwa kakako wewe Bwarara. Amekubali kuishi na wewe tu kama mdogo wake wa baba mmoja na mama mmoja, na wakati wewe ni wa mama mwingine. Bado unataka kuanza kumharibia familia yake tu kwa habari hizo zako za ajabu ajabu. Bichandra aliongea kwa ukali sana. Tafadhali mama, unapofikiria sivyo nilivyo. Hata mama yangu kwenye familia yako hakuingia kwa kupenda. Ni mapenzi tu ya marehemu baba. Ni huruma na msaada wake ndio ambao ulipelekea mpaka marehemu mama awe mke wake mdogo kwa mumeo. Huna sababu ya kuweza kunihukumu na kunishutumu mimi. Si kosa langu, sina hatia katika hilo. Ninachojaribu kusema hapa ni kwa ajili ya Priya. Ni kama binti yangu, ni binti wa kaka yangu. Yule kijana ninamjua mimi. Ni muhuni, sio muuaji na ishi hapo hapo. Huna unachokijua kuhusu maisha ya watu Bipasha. Bibi alimkatisha sentensi yake asiendelee kuzungumza, na wakati huo mdogo wa Bi Akashka, yani mama mdogo wa msichana Priyanka aitwaye Mona, alikuwa amejibanza kwenye kona akisikiliza maongezi hayo. Oh, kumbe Bipasha una lengo baya kuhusiana na harusi ya Priya na Imrani ili isifungwe, si ndio? Lazima ili nilifikishe kwa dada Akashka, utajua hujui. Aliongea mwenyewe huku akiwa anatikisa kichwa kwa msisitizo kama ilivyo kawaida ya Wahindi. Msimu wa kwanza msikilizaji wa simulizi yetu tamu inakwenda kwa jina la Penzi Lililovuka Tabaka, Dar to New Delhi, iliyotungwa na mtunzi Elia Gweje, inafika mwisho katika msimu wa kwanza. Kilichoendelea na mwisho wa kila kitu ni upi tutajua katika sehemu inayofuata. Kule upande wa pili tumemwacha mtaalam wa kuitwa Arjun akiwa yuko pamoja na mtaalam Steve mbele ya bibi ya kuitwa Nita ambaye amekiri kumpenda kijana wa kuitwa Steve. Lakini Steve anamshauri kwamba rudiane na mtaalamu wa kuitwa Arjun, lakini wakati Arjun anaingia na kuanza kumletea fujo. Haya, bwana Imrani kule upande wa pili amemkosa Priyanka katika chumba alichokuwa amemuita kwa ajili ya kufanya mambo yake, lakini mwisho wa siku kapoteza pointi 3 muhimu. Huku upande wa pili Bipasha anajaribu kuweza kumtetea Priyanka, lakini familia yote hakuna anataka kumuelewa. Anaonekana ni mchawi tu. Kumbe huyo ndo ambaye alikuwa amemtelekeza bibi yake kuitwa Bipasha huko ndani ya nchi ya India na akaamua kuja huku kuishi kwa kaka yake. Basi mambo yalivyokuwa yameenda mpaka yakaishia, tutakuwa tuna majibu ya kutosha ndani ya msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli itwayo Penzi Lililovuka Mipaka, Dar to New Delhi. Ndani ya SMix Hub tayari msimu wa pili unapatikana mpaka mwisho kabisa, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp 0677062012. Sasa hivi ujipatie msimu wa pili ambao ndio mwisho wa simulizi mpaka mwisho kabisa. Siao.